Mpira sawa?
Sio buti.
Kayoko sawa?
Kuna matukio gani ambayo unahisi?
Nyima. Penalty ametunyima. Mtu anaenda kulalamika anamsukuma. Wewe uliona wapi?
Penalti sio moja, sio moja.
Uliona wapi? Ongeeni ukweli waandishi.
Hakuna penalti, penalti nyingi.
Ongeeni ukweli. Kayoko hatufai. Alafu anaishi Uswahilini. Huoni kama anahatarisha maisha yake? Anahatarisha maisha yake. Ni mjinga.
Lakini mmekubali kufungwa. Hatujakubali.
Kafungwa Kayoko.
Kaka, mpira hujachezeshwa kihalali.
Kafungwa Kayoko.
Kama wamepanga mipango yao, wacha endelee na mipango yao. Lakini kabisa yani
Kwa maana hiyo Yanga hawajawazidi popote ile.
hawajatuzidi, wamebebwa. Waendelee kubebwa hivyo hivyo.
Waendelee?
Waendelee kubebwa hivyo hivyo.
Sasa uone kama
Sisi hata wakichukua bingwa mara 1000 wataitwa mabingwa wa historia, hamna faida yoyote. Simba atacheza klabu bingwa kila mwaka. Wapuzi wakubwa. Mimi nimekasirika. Imeniuma sana.
Pole sana wana Simba.
Wacha waendelee hivyo hivyo, lakini mwisho wake watauona.
Alama
Wanahatarisha maisha kwenye nchi.
Alama 5 sasa wanakuwa wamewazidi.
Pamoja na hayo, mimi nakwambia hivyo, waandishi ongeeni ukweli. Wanahatarisha amani ndani ya nchi.
Ubaya.
Sababu refari hayuko fair. Refari hayuko fair kabisa.
Bwana, sasa TFF wafanyeje kwenye hili?
Warudishe VAR.
Wamefanya makosa.
Walete VAR.
Wamefanya makosa.
Atakuwa refa atoke nje Tanzania. Waje waangalie.
Lagija yuko wapi?
Refa dabi atakuwa refa atoke
Lagija yuko wapi? Kayoko ma na sisi
Yupo chama gani Kayoko?
tunajua.
Kayoko Yanga.
Tunajua na anamiliki kadi.
Ana kadi ya Yanga.
Kayoko Yanga.
Namfuata mama naenda kumwambia ukweli.
Kayoko Yanga.
Kayoko ana yake.
Kayoko Yanga.
Kweli mimi nakwambia.
Unamfuata nani?
Namfuata mama yake Kayoko.
Unaenda kumwambia nini sasa?
Naenda kumwambia ukweli, mwanao anakosea, ananunuliwa.
Awe fair.
Haya sio maisha ya mpira. Mimi nakwambia uvumilivu na mwisho. Uvumilivu na mwisho.
Sasa Na msimu huu mnakosa ubingwa.
hachezeshi fair play. Wewe unaongea, wewe unaongea.
Anauliza.
Wewe unaongea.
Anauliza.
Lolote naweza kutokea. Naweza kafungwa.
Lakini
Wewe umezaliwa juzi bado hujakomaa. Hao ndio wanaovamia vamia mpira hawa.
Lakini kwa ujumla kiwango cha timu unakionaje tukizungumzia mpira?
Tumevunjwa nguvu na refari. Refari hayuko fair. Wa Simba waache ukimya. Mimi nakwambia. Tusimame.
Lakini mtani anasema kwa
Kuna wachambuzi feki ndani ya nchi. Wanawajaza watu akili za uongo uongo. Mimi naomba tubadilike jamani. Kabisa. Mungu awabariki sana.
Amen.